Ibada iliyokuwa inafanyika sirini leo iko wazi, wanaeleza kabisa, wanaongea, wanaeleza ibada yao, kwa sababu watu wamesema Freemason wanatoa sana makafara sijui nini na nini. Sasa hivi wameamua kwanza kupitisha na ibada zao sasa na wao live kwa TV kusudi wafundishe watu. Kwa hiyo kuwa hivyo sio shida tena, watu wameona ni kawaida. Lakini angalia wanayojidai wa Kristo waliona Mungu, waoga, waoga, waoga. Mnaogopa nyuso za watu, nyuso za watu zinawatetemesha. Kwanza unawaza nikifanya itakuwaje, lakini wao sasa hivi giza halina tena wasiwasi, linajidhihirisha kabisa, wanaeleza kabisa. Lakini tazama Ukristo leo, Wakristo leo, angalia woga umeingia katika mioyo za watu, iwe vijana iwe wazee, hakuna kitu chochote. Hata kwenye mtandao ni jambo rahisi kuona wale ambao wasiomjua Mungu wakitangaza habari ya bia, wakati wanayojidai Wakristo wanajificha. Waoga, Wakristo wamekuwa waoga, ujasiri umepotea ndani yao, hawataki kueleza kile walicho. Wanaogopa watatengwa, wanaogopa wataachwa, wanaogopa wataendelea. Uko katika gano lipi? Upo katika maisha gani wewe? Chunguza maisha yako jioni ya leo, ujue ya kwamba hakuna mtu ataingia na wewe kaburini. Utaingia peke yako. Upendo wa mama yako huwezi ukazuia mauti juu yako. Upendo wa baba yako huwezi ukazuia mauti juu yako. Upendo wa kaka, ingekuwa hivyo watu wengine wasingekufa. Acha oga, amua kumtumikia Mungu, amua kujionyesha kwamba umeokoka. Mitandao tulionayo leo, maisha tulionao leo, sehemu yoyote kabisa, shetani anazidi kujitukuza, anazidi kujitukuza, anazidi kujitukuza. Sisi waoga, waoga. Eti babangu atasemaje? Kuna watu wameishi bila baba zao, kuna watu wameishi bila baba zao, kuna watu wameishi bila wazazi wao, kuna watu wamekuwa pasipokona mama wala baba na wakaishi. Unahitaji kudhihirisha uwezo wa tohara ulioipokea. Watu wanahitaji kujua kweli unamjua Mungu, kweli unamjua, kweli namjua, nampenda. Upendo wako kwa Mungu unataka kudhihirisha. Upo tayari kuumia kwa ajili ya Yesu? Hey. Kama kwa mtandao unaogopaka kusema kwa ajili yake, sasa siku watakapokushika mmoja wa El Shababu amekuweka upanga shingoni, wewe utamwambiaje? Ule Yesu kwa leo namwacha kwanza, nitatubu baadaye. Kwa sababu wapenda maisha yako kuliko Mungu, wayapenda maisha yako kuliko Bwana, wapenda maisha wazazi wako kuliko Bwana. Unahitaji kumpenda Mungu. Ndio maana nilikwambia sheria ya nzuri ya kwanza ambayo Kristo ameitengeneza, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu yako yote, kwa akili zako zote. Baadaye mpende binadamu kama nafsi yako. Kwanza Mungu, sio watu. Atakayonionea aibu machoni pa watu, nami nitamwonea aibu siku hilo mbele za malaika Baba. Nami Kristo ndo anasema wengi wamekuwa na aibu. Watu wengi wanakimbia, watu hawataki kujua kama wani wa Kristo, wanaogopa. Hata kwenye kuandika wanasema Mungu, Mwenyezi Mungu, hataki kusema Kristo. Haleluya. Watu wanaogopa. Hata kama silaha itawekwa kwenye shingo yangu, nini kenye kibaya kuliko ilichopita? Fikiria niko katika nchi, sina baba, sina mama, sina ndugu, sina mtu yoyote, sina mjomba. Tofauti na wewe, una mjomba, una baba, una mama, una shangazi, una ndugu, hata binamu unaye. Mimi nilikuwa sina, hata binamu nilikuwa sina. Rafiki nani ananijua? Hakuna hata mtaa wa tatu sikujulikana. Sikujulikana kabisa, hata mtaa wa tatu sikujulikana. Lakini kwa ajili yake Kristo niliamua kuteseka katika nchi ya Tanzania. Kijana, nimekula marage. Mimi nilikuwa ombaomba. Jioni ikifika kama hivi, naenda kwenye mgawa. Anamjua yule binti anaitwa Tuma. Yule binti nilikuwa namuongoza, nilikuwa naongoza kwenye timu ya maombi. Kwa hiyo baada ya mimi kupata msukosuko, mchungaji kunifukuza kwa sababu ya utakatifu, kwa hiyo jioni yote nilikuwa naenda kwenye mgawa, kwenda kuomba zile ukoko wa marage uliobaki na ugali ule wa ukoko.
Ndo nakula kila jioni saa 1.
Kama Yesu.
Unajua kwa nini? Niliambiwa usifundishe utakatifu.
Sana.
Nilikuwa napewa hela 250,000 kila mwisho wa mwezi. Kila ibada nilikuwa napewa 25,000. Sinunui chakula wala chochote. Nikifanya hesabu yote nina 600,000 kila mwisho wa mwezi kufuatana na sinunue kitu chochote. Lakini niliitwa katika hiyo, nikasema nitaendelea kufundisha utakatifu.
Lilo tatizo lililokuja litakuwa.
Akaniambia toka, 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 sitaki kukuona nyumbani kwangu, acha kila kitu.
Kwa sababu
Nikawa ombaomba,
haitakuwa ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika
si kwa ajili ya kitu kingine, kwa sababu ya Kristo. Dharau niliyoipitia ni kubwa. Mwili ulibadilika, mwili wangu ulibadilika kwa ajili ya Kristo. Kila jioni naenda kula kaugali kwa yule binti Tuma, sasa hivi yuko Zanzibar. Naenda nakula kale kaugali, nakula lile, nikirudi nategea ili kwamba mchungaji msaidizi akifungua mlango niingie, nalala chini chini kwenye cement.
Ametenda miujiza, haleluya.
Lakini ikifika usiku napiga magoti, nasema ninajenga historia ya kuhadisia watu.
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
Najenga historia ya kuhadisia watu. Kwanza Kiswahili sikijui vizuri. Ni yule binti pekee ndiyo aliyokuwa Mungu amemwandaa. Alikuwa kunguru wangu kweli, walikuwa
Huyu mtu Yesu ni nani?
fika pale maragi. Unajua yale maragi yana chumvi, yana vimapilipili, utakula hivyo hivyo.
Sema inatokea, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Marafiki zangu wote wakasema John kiburi kimemzidi.
Alizaliwa
Takatifu, sijui nini na nini. Tutamwonea sasa. Tutamwonea sasa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Wakampigia mke wangu simu wakati ule mchumba wangu, akamwambia, "He, umeshamwona sasa hivi?"
Ni Bwana wa mabwana.
Kijana mmoja alikuwa anapiga solo, akamwita akamnunulia na chipsi, akaanza kumpa maneno.
Haleluya. Mtu
Akamwambia ule John hamna kitu sasa.
Cet homme de Jésus, haleluya.
Hamna kitu sasa.
Quel est cet
Hamna kitu kabisa.
Haleluya.
Akipiga simu namwambia mambo yote yapo shwari.
Hale, hale,
Mbona wameniambia? Namwambia nipo salama.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Kwa ajili ya Kristo.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Anamjua wakati ule kuna binti mmoja babake ana makanisa mengi sana hapa Dar es Salaam, Tanzania hii, mtoto wa askofu mkubwa.
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, allez.
Wakati ule ananitaka kabisa mimi niolewe naye kwa sababu dada yake wa kwanza ameshatiwa mimba. Kwa hiyo yeye amebaki binti wa pekee. Baba yake anataka nani ataolewa na huyu binti. Akasema mimi natamani ukiolewa na mimi tu makanisa ukinioa mimi tu makanisa haya yote yote ya baba ni ya kwetu sisi.
Mosusu te kaka.
Makanisa yote ya baba mpaka Uganda, na amesomea huko Uganda, anaongea Kiingereza mpaka panya wanapiga makofi.
Acha vyote ili kukufuata Yesu.
Mimi tu basi, ela usisumbuke, mimi nitatoa.
Nimetukanwa ujinga yako Yesu.
Nacheka,
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
mwambia bado Chizi.
Wewe ni kwangu.
Waliona John chizi, nilikuwa chizi kama Yusufu chizi.
Haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma.
Kwenye nchi ya watu unakuwa chizi, unakataa kulala na mke wa mfalme, unaingizwa gerezani, ni chizi kabisa, haingia akilini, ila ufalme unaandaliwa.
Kwa sababu niko na Yesu Huyu Bwana Yesu ni nani?
Chizi. Sasa Mungu atakuuliza, kama John alikuwa na baba na mama akayapitia wewe, wala mjomba, wewe je, una washikaji uliosoma nao hapa Dar es Salaam?
Nzambi ya moyo mlenga shada ya kwamba kubatu.
Una wabibi na wababu hapa Dar es Salaam?
Una ndugu hapa Dar es Salaam. Kinini kilichokupitia kwa ajili ya kuamua maamuzi ya kunifuata mimi? Utajibuje? Utasema niliogopa kutengwa. Leo hata wewe ukitengwa una ndugu mahali unaweza ukaenda.
Kwa sababu Yesu
Wokovu ni maumivu. Sije usifurahie kuona tu aposto wa hivi. Ilikuwa aposto ambayo ukimwangalia hawezi ukakubali. Na nikikwambia kwamba nitakuwa mtumishi mkubwa, ukiniangalia au ulikuwa hata huwezi ukaniamini. Ilikuwa na suruali moja tu nyeusi na mafuta ya mgando.
Iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unaosafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Nikiamka usiku napaka hiyo suruali mafuta, napiga pasi, inang'aa
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
moja tu nyeusi,
Kuna muda utakuliko janga la corona, kuna muda utakuwa, ndio maana tumesema kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
suruali moja nyeusi. Yote ni kwa sababu gani? Kwa ajili ya Kristo. Lakini atukuzwe Mungu. Siku moja niko kwenye maombi, namwomba Mungu, nimeenda kumwomba Masai kwenye lile lile kanisa nilipofukuzwa, nikaenda kumwomba Masai, rafiki, ewe John, mzee akasema usiingie hapa.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea,
Nikamwambia nakuomba usiku huu, niruhusu usiku huu, nahitaji kuomba, niruhusu tu, nakuomba pale Tabata, nakuomba niruhusu, nakuomba.
naye
Nikamlilia, nimesimama kwenye geti nimefungwa, nikalia, Masai, nisaidie,
Ingia katika maisha yako halitakuwa
nakuomba tu, niruhusu tu, niruhusu tu.
lile tatizo lililokuja halitakuwa kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 lile tatizo halijakuwa, maana halitakuwa.
Akaniambia nakuruhusu, ila nitasimama hapa na panga. Nikaingia, sikwenda madhabahuni, nikaenda kwenye ukuta, nikamlilia Bwana.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Nikamlilia Bwana. Bwana akaniambia asubuhi yake, utaenda kwa Jeremiah. Nikamwambia nahitaji sasa uniambie nikienda kwa Jeremiah nafanya nini? Sikiliza, Mungu kwa walioamua kuumia kwa ajili yake hawezi akawacha hata siku moja. Ndio maana huduma hii imejenga katika misingi ya imani kali, ni imani kubwa, hakuna mtu anaweza akanitetemesha.
Haleluya.
Kifo kwangu mimi ni faida.
Yesu ni nani? Haleluya.
Ndio maana nilijitoa mwanga kwa ajili ya Kristo.
Tenda miujiza. Haleluya.
Nikasema kama nitakufa nitakufa, ila
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kristo kwanza.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Wetu wakikudanganya tu kidogo, sitakuoa kwa sababu hawajakubali tuzini wote pamoja, basi nakuja.
Huyu mtu Yesu ni
Angalia alivyo sasa,
yeye ni nyota ya asubuhi.
kidogo tu nakuja.
Haleluya.
Umekasirika?
Huyu mtu
Si ni mimi hapa sasa nimekuja. Sasa umekasirikia nini? Mungu akuingie ngumi kwenye uso wako katika jina la Yesu.
inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ningekubali kumwoa yule binti,
Alizaliwa kimuujiza.
huduma yangu ingekufa, nisingepiga hatua.
Hale, hale. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ila nilijua kuna kitu nitaanzisha katika nchi hii ili nitoe ushuhuda kama ninavyotoa leo,
Yeye ni Bwana wa mabwana. Hale, haleluya.
ili kukutia na we moyo, kukwambia unahitaji kujidhihirisha kwamba unampenda Mungu.
Yesu ni nani?
Hauhitaji kujificha.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Quel est cet homme de Jésus?
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hale, hale, hale.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Cet homme de Jésus.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Haleluya.
Quel est cet
Oh, shangilia vizuri. Yesu abariki maisha yako na kutetea. Jioni ya leo nipo hapa kukueleza ya kwamba inawezekana kuumia kwa ajili ya Mungu na baadaye kufaulu kwa ajili yake pia.
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, allez.
Agano ya wokovu ni agano ambayo mwisho wa yote itakupa matunda mazuri, ila utapitia maumivu, utapitia dharau.
Fort.
Usione dharau ile kuwa ni maumivu kwako tu, lakini kumbuka ile dharau inatengeneza wingi wa furaha yako pia.
Allez,
Vile ulivyolia ndivyo Mungu atakavyokupa kicheko mara mbili ya kilio ulicholia. Kwa hiyo unahitaji kujua ya kwamba Mungu ni kila kitu katika maisha yako. Mungu ni baraka yako. Mungu ni baraka yako.
Baraka yako.
Kukufuata
Jachie watu wajua kwamba unampenda huyu Yesu. Malaika wajua unampenda Yesu. Kuzimu wajua kwamba ule kijana anampenda Yesu. Acheni tumtese, acha wakutese, ila mwisho wa yote mateso yako yatakuwa ni kicheko.
marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana, wewe ni kila kitu kwangu,
Acha watu wakukatae, umia ni kwa muda mdogo sana, kwa dakika.
hata kama
Unajua Mungu akitenda jambo moja utasahau matatizo uliyoyapitia ndani ya miaka 10 au 20.
kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Jambo moja tu la Mungu, tendo moja tu Mungu akilitenda katika maisha yako, unasahau kila kitu.
Yesu ni nani?
Unajua kwa nini? Anajua kuganga mioyo na anajua wingi wa dawa anaweza akaachilia kwenye kidonda kilichomea ndani ya miaka kadhaa. Mungu atengeneze moyo wako na kuimarisha ukawe shujaa.
Chamakanda Zambia mololo
Eleza uwezo wako, eleza mamlaka yako ndani ya Kristo. Hapana kujificha, tembea kifua mbele, onyesha kwamba wewe umeokoka.
jikubika nitakujibikila munya Nzambi siwa mtu.
Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamalizia na ushuhuda wa mwisho. Sasa ilikuwa kuwaje? Ilibidi sasa twende send off.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale haleluya,
Mwenyeelewa vizuri. Sasa nikaangalia, babangu akanipigia simu.
sababu Yesu
Akaniambia, mke wangu alikuwa ananiambia wakati ule tulikuwa chuo, kwa nini usiwape wazazi wako? Nikamwambia Mungu alionitoa katika ile nchi, jambo la kwanza alinitoa nina biashara yangu, nina maisha yangu, akanifikisha hapa. Siwezi kwanza kuwaomba wale hela eti nisaidie. Nyinyi wa vijana wangu, nyinyi mlio hapa mnayopenda kutegemea hela ya baba zenu, vichwa vyenu sio sawa.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, kwamba kuna mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Hela ya baba yako sio ya kwako. Kijana ategemee hela ya wazazi wake.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu.
Hapana, sio sawa.
Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Haya, natoka.
Nani kama Yesu hayupo?
Alikuwa ananieleza sasa. Siku moja mzee akanipigia mwenyewe simu, bwana, nimesikia kwamba unataka kuoa, kweli umeniambia?
Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu wapekee sana.
Nikamwambia ndio, na mali imeshatolewa. Imetolewa mali, mbona hatujaambiana? Inabidi mimi nitoe na mimi kwa sababu ninajua desturi ya mzazi yote, na mimi lazima nichangie katika mali yako.
Sema Bwana Yesu,
Akasema sawa. Akasema nakutolea dola 10, dola 100.
yangu, naye atazitenda changamoto kuja katika maisha yako haieje, haitakuwa hiyo changamoto.
Dola 100. Akatuma Western Union. Sasa kwa mimi kwenda kuchukua ile dola, pasipoti yangu visa imeisha.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana haitakuwa.
Nataka munisikilize vizuri. Visa imefanyaje? Kwa kwenda kutoa hela kule, kwenda kuchukua visa yangu lazima ifanye nini?
Ni muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amina, upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Ifanye kazi. Kumebaki siku ngapi? 2 ili kwenda send off. Mimi sina shati ya send off. Mdogo wangu tuliokuwa naye ambaye yeye mwenyewe ndio aliyokuwa ananisema kwanza na ananitia moyo. Unajua kuna mtu anakusema kwanza, siku unaishi kwake, eh? Anakusema kwanza hivi, sasa unataka kuoa, kitanda unacho?
Mtu Yesu ni nani?
Kwa sababu cha kwangu mimi nachukua.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Siku moja akamwambia mke wangu, unajua imani kuna muda inachacha.
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Nakwambia shemeji, kuna muda imani inafanyaje? Inachachaka.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mwenyewe ule wanayoongelea katika hiyo, sina akili yangu yote inaamini ya kwamba nitafanikiwa tu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni nyota ya asubuhi.
Nikaenda kufika pale Western Union pale, nikatoa. Yule dada akaangalia akasema, oh,
Huyu mtu Yesu ni nani?
visa imeisha, hauwezi ukachukua hela. Nachukuaje?
Anasema inatokea.
Sina. Ule tulionaye ana hali kama ya kwangu, visa imefanyaje?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Imeisha. Nani atanichukulia sasa? Nikaanza kuwaza. Siku ya pili hakuna mtu.
Alizaliwa kimuujiza.
Kwa hiyo inahitaji niende send off.
Haleluya.
Nikasema nitaenda hivyo hivyo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kumbe kule nilipokaa nyumbani kwake, unajua alichokifanya? Tunapoenda send off akampigia mwenye nyumba simu, toa vitu vyote kwenye nyumba
Bwana wa mabwana. Haleluya.
Tabata.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Wakatoa vitu vyote kwenye, mimi sijui, tuko kwenye gari na tunapiga story, vipi bwana, ni mambo itakuwa ni mazuri katika. Kumbe vitu vinahamishwa wapi?
Jésus.
Kwenye nyumba yetu tulikuwa tunaishi naye pale Tabata St.
Haleluya.
Mary hapo.
Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Vitu vimetoka, mimi sijui.
Tukafika pale kwenye send off tukamaliza. Nimeshakuhadisia mambo ya send off na nini. Tukafika pale tukamaliza. Tukapanda gari kurudi Jumamosi. Bwana, tukafika Ubungo. Jamaa akaniambia, bwana mimi naenda kuna kanisa moja wapi? Chanika. Naenda mimi kwa leo ni Jumamosi, wamenipigia simu nitapiga Jumapili. Nikamwambia haya poa. Mvua ikaanza. Mvua. Saa 2 tumefika pale Ubungo. Foleni saa 3, sana mvua ya hatari. Niliposhuka nikachukua 5,000 niliyokuwa nayo, nikamwambia boda boda, akaniambia niongezee 7,000 mpaka pale. Nikaongeza. Pikipiki, fika noma, mvua nimeloa. Nikasema hapa nikifika nachukua ile funguo iliyokuwa pembeni, nilikuwa nimeificha kwa sababu tulikuwa na funguo 4. Kwa hiyo kumbe yeye alikuwa ameshaacha funguo nyingine mapema. Mimi nakimbia nafika kwenye mlango nakuta kama watu wamefanya usafi. Nikasema kai, nani kafanya usafi kwa mlango? Sasa unajua wameweka vitu vichafu pale kwenye mlango pale. Sasa nikaanza kusema nani katangulia kufanya usafi hapa? Nikaangalia kufuli imebadilishwa. Nikasema Yesu wangu, nafanyaje hapa? Moyo ukaanza kupiga tu tu. Piga simu ya kijana apokee. Piga simu ya kijana. Saa ngapi? Saa 5. Nimeloa.
Kwangu. Haleluya, haleluya.
Kwenye kupiga simu natembea, nikamsikia jamaa kwenye nyumba kubwa akaniita. Bwana John, Bwana John. Nikamwambia, blaza, njoo, njoo, njoo. Bwana pale wameniambia wamefanya usafi mle tayari. Vitu vyako vyote vimetolewa, vimewekwa.
Yesu ni nani?
Nikamuuliza, nikafanya, akasema, mbona alipiga simu yule nani? Ndugu yako kwamba vitu vyote vihamishwe. Si mnadaiwa kodi? Nikakumbuka, nikasema asante Yesu, haleluya. Ila mimi nilimwambia kwa nini msije? Akasema ninapoondoka mimi ondoweni.
Chamakanda
Siwezi kusahau jambo hili mpaka nitakapoingia kaburini, nitaendelea kulishuhudia.
Jikumbija nija kujibu kila munya
Nilimwomba yule baba, yule kijana, nikamwambia naomba funguo tu niingie hata ndani nilale. Akasema utalala wapi sasa kule pale utalala wapi? Nikamwambia saizi saa 6 nimeloa, ninafanyaje? Nilipofungua mlango nikakuta, kwa sababu tulikuwa hatuna cement, tulikuwa na cement ya kawaida. Wamefanya, wamedeki mle. Kwa hiyo maji yamebaki baki mle. Nilisimama hivi nikaangalia juu nikaangalia chini. Moyo wangu uliumia, lakini nakumbuka jambo moja. Nilipenda kusema sana, najenga CV yangu. Nikasema nimepata jambo la kuongeza kwenye CV yangu.
Nyimbo hii iwe katika nyumba yako, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege, unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Nilipotoka nilienda kuchukua pazia tuliyokuwa tunafunika kwenye choo.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Nilitoa usiku pazia ile.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la corona.
Imeloa, mvua imenyesha ikiwa ndani, kwa hiyo huko chini kote kumeloa.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Si unajua mvua inanyesha, maji yote yameloa kabisa.
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu
Imeloa pazia. Huko juu ndio kumebaki kasehemu kadogo hivi ndio kamekauka.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Nililala nimekaa hivi.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Eti sasa uje niambie eti mtumishi John yule sijui nini na nini na nini.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
We.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Nimelala misuli hii yote. Nikaamka asubuhi, nimetoka kwenye send off vizuri, lakini akili ikaanza.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu ya miaka 5 7, lile tatizo litakuwa, maana yake haitakuwa.
Nikasema Mungu, hela hii kama sijaipata, kupata nyumba itakuwa ni shida.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Nikachukua passport yangu asubuhi.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Nikaenda kwa kijana mmoja alikuwa anauza vitu, nikamwambia hebu nipe maji na mswaki. Akaniambia, "Hey, shida gani?" Ule jamaa tulikuwa tunataniana sana. Akaniambia, "Vipi? Umefukuzwa nini? Mbona unakuja kupigia mswaki barabarani saa hizi?" Kapiga mswaki wangu nikamaliza, nikamwambia Mungu, Mungu, naenda tena pale pale nilipokataliwa kuchukua hela. Naenda kuchukua hela. Nikapanda gari mpaka Kariakoo. Nikaangalia watu wamejipanga.
Yesu ni nani?
Foleni foleni. Kwa wale walienda benki wanajua jua kidogo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Nikaangalia,
Haleluya.
nikasema baba amenituma nije kuchukua hela.
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Watatu chukua, wanne.
Haleluya.
Yule dada yule yule niliyomuona Ijumaa nampa, anachukua.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Alipochukua tu simu ikaingia, wakamwambia taarifa kwamba mtoto wake anaumwa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Akachanganyikiwa, akaangalia tu, akaweka hapo.
Yeye
Kaweka hapo juu, kaandika tu namba, ameshachanganyikiwa ndani ya moyo nasema karabashaka baba baba, ndani ya moyo nanena, nasema Mungu shikilia hivyo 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 hivyo. Kaniuliza pale ni dola ngapi umesema? Kasema dola 100. Dola 100. Unataka dola au unataka hela? Nikaangalia hii, nikitaka mambo ya shilingi hapa anaweza akaja kubadilishwa akili haraka. Nikamwambia nipe tu ile dola niondoke nayo tayari. Akachukua dola akanipa. Aya, nilipotoka pale nilikuwa natembea na angalia nikatoka nje nikaangalia dola, nikasema hawa waweza wakanipa dola fake hao. Hawa acha. Nikasikia Sasa kwa wale wanajua ni kabla ya kufika Msimbazi. Nikatoka pale nikataka kuvuka. Yaani nikachanganyikiwa kwanza mwenyewe. Nikataka kuvuka, nikaanza kuwaza. Nikitaka kuvuka hapa, akitoka hapa ataniona mapema. Anaweza akasema kaka njoo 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 njoo. Nikasema sasa acha nirudi, niingie kule katikati wa watu mle mle ndani. Ili hata akiniita sikubali. Kurudi tena sitakubali. Nikaenda pale nikachange hela. Ndio nikaja kulipa kuongezea na hela niliyopewa na mke wangu, nikalipa kodi mali ambapo nilipokuwa tumeanzia maisha pale. Haya yote nimekupa kitu gani? Kristo hajawahi kuacha wote wanayomtegemea. Binti yangu, bora wanaume wakwache kwa sababu hautaki kuzini na wao. Mungu atakuja kukupa mwanaume ambaye wanaume wote watakuogopa. Sikiliza, nakwambia Mungu atakuja kukupa mwanaume ambaye wanaume wote wanajiona kaolewa ise. Huyo ndo shemu huyu. Usiwe na wasiwasi. Amen. Acha wakimbie kwa sababu hautaki kuwapa mwili wako. Acha wakuona kwamba uko mjinga. Tulia hivyo hivyo. Mungu atakupa mtu atakaye kwa heshima kwa ajili ya maisha yako. Wote watabaki wanashangaa. Watajiuliza imekuwaje? Ni kwa sababu mbingu inawaheshimisha wote wanayomheshimu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo.